Habari za saizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo nataka nikupe elimu ili upate kujua katika mambo ya uchawi ni mtu gani ambaye atakapologwa uchawi wa aina hiyo hatoweza kusaidika tena katika maisha yake. Na leo nataka nikuelekeze upate kuelewa na upate kufahamu. Katika uchawi na uganga kuna aina ya uchawi, mtu akilogwa atahangaika sana, kufanikiwa kwake kutakuwa ni ngumu. Na leo nataka nikuonye, nikwambie ili upate kuelewa. Katika mambo ya tiba za asili na uganga wa jadi, endapo wewe mtu utalogwa na mtu ambaye aliyokuchukua akakupeleka katika vizimba vya kichawi, ukawekwa chini na ukalogwa ukiwa unaona, ukae na kujua kutibiwa kwako kutakuwa ni tabu sana. Kulogwa ukiwa unaona kivipi? Katika uchawi kuna mtu anaweza akarogwa uchawi kwa mbali, yaani mtu amerogwa na mtu yeye mwenyewe pia hajui amerogwa na nani. Lakini kuna watu ambao wanarogwa na watu na wanajua kabisa alioniroga ni fulani, na yeye pia alipelekwa mpaka sehemu za kurogewa. Kivipi? Naomba unisikilize na unielewe, na nitakupa lai na nitakuonya ili upate kuelewa ninachokizungumza na amaanisha nini, na wewe upate kujifunza. Na nimeweka kipindi hichi ili wewe ujifunze. Katika uganga wa jadi kuna wachawi wanaojifanya waganga, kwa sababu uchawi ni siri. Huwezi kukaa ukasema mimi ni mchawi ukatembea, lakini wapo sasa wachawi ambao wana tunguli ndani, lakini tunguli zao ni za uchawi. Lakini kwa kuto kujua uchawi na uganga, watu wanajua watu wale huenda ni waganga. Kwa hiyo wewe inaweza ukawa una rafiki yako ambaye yule rafiki yako anataka kukuroga pasipo wewe kujua, akakwambia kwamba bwana, kuna mganga huko kijiji fulani, kuna mganga huko kwetu anasaidia watu, twende nikupeleke ukaaguliwe. Na wewe ukabebwa ukapelekwa mpaka kwa huyo mganga na rafiki yako na ndugu yako na bosi wako na mfanyakazi mwenzio, akakupeleka kwa mganga huyo. Wewe ukajua ni mganga kwa sababu umepelekwa na mtu, lakini kumbe yule mtu ni mchawi. Yeye na huyo mtu amepanga kwamba aje kwa ajili ya kukukwamisha. Ieleweke katika urafiki, katika majamaa na ndugu tuliokuwa nao, kuna baadhi ya ndugu zetu, kuna baadhi ya majamaa zetu, kuna baadhi ya wapenzi wetu hawataki sisi tufanikiwe, kwa sababu wanaamini mafanikio yetu yanawakwaza na kuwaumiza wao au yanawaweka wao hatarini, iwe kimahusiano au kiurafiki. Yaani kwa mfano wewe unaweza ukawa una mpenzi wako, ni mume wako, ni mkeo, ni mchumba wako, lakini yeye hataki wewe ufanikiwe, kwa sababu kuna watu wa aina hiyo. Kuna watu wanaamini kwamba huyu mtu akiwa na hela ataniacha. Kuna watu wanaamini huyu mwanamke wangu akiwa na kazi atanikimbia. Kuna watu wanaamini kwamba huyu rafiki yangu akiwa na pesa ataninyanyasa. Kwa hiyo watu hao mara nyingi wanapoona wewe unafanikiwa, huwa wanaweza wakakudanganya, wakakwambia kwamba twende kwa mganga mzuri atakusaidia kwenye biashara zako, kumbe anakupeleka kwa mchawi uende ukarogwe. Na ndio maana mimi Dr. Imani Mandoto nakushauri usikubali kupelekwa kwa mganga na mtu yoyote. Mganga awe ni mtu uliomsikiliza wewe mwenyewe, uliomkubali wewe mwenyewe, na uende wewe mwenyewe kwa mganga. Usiende kwa mganga ukiwa na rafiki yako ndo anakupeleka ukaaguliwe kwamba ni mganga wake. Mganga wa rafiki yako hapaswi kuwa mganga wako wewe. Mganga wa mume wako hapaswi kuwa mganga wako wewe. Mganga wa mpenzi wako hapaswi kuwa mganga wako wewe. Kwa sababu gani? Katika nafsi za binadamu na mioyo yetu tumebeba vitu ambavyo ni vigumu sana wewe mtu wengine kujua. Anaweza akawa ni mume wako lakini hapendi wewe upate. Anaweza akawa ni mume wako lakini hapendi wewe ufanikiwe. Anaweza kuwa ni mchumba wako lakini hapendi wewe upate, na akiwa ana maana ya kwamba anajua kwamba wewe ukipata utamsaliti ama utamuacha na bado anakupenda. Kwa hiyo anakupeleka ukalogo kwa nia njema kwa upande wake, lakini wewe inakuwa inakuumiza. Kwa hiyo ukipelekwa kwa mtu ukawekwa chini kama vile unaaguliwa, kumbe unalogwa, hakuna sehemu utakayoweza kuaguliwa tena. Ndiyo maana mimi Dr. Mandoto nakwambia kama wewe umelogwa, lakini uchawi wako ni mtu alikuchukua akakwambia kwa kupeleka kwa mganga, halafu kwa yule mganga ukakaa kama unaaguliwa, kumbe unarogwa, ndugu yangu umeumia, ndugu yangu umekwama, maisha yako yatakuwa ni ya shida, yale mambo yako yaliyoharibika yatakuwa ni ngumu sana kuweza kutengenezwa, labda umiliki jini sasa. Yaani ukishafikia level hiyo sio kuaguliwa tena. Ndio maana unamiliki jini ambaye jini ndo anakuwa anaoperate nguvu zako zote, kwa sababu nguvu zako zote zinakuwa zilishauliwa kichawi pale ulipokaa kwa kujua unaaguliwa, kumbe unarogwa. Ndio maana mimi nakuonya usiende kwa kila mganga tu, hasa waganga wa vichochoroni chochoroni, waganga wa sirisiri ambao hawajitangazi. Imekuwa watu wanaona kama eti ni mganga ni kitu cha maana sana mganga akiwa hajitangazi, lakini 90% ya waganga ambao hawajitangazi wanaishi vichochoroni ni wachawi. Yaani 90% ya waganga ambao hawataki kujitokeza kujitangaza kama wanavyojitangaza Dr. Mandoto, wanakuwa ni waganga ambao wanafanya vitu vibaya, wanamiliki uchawi, wanajifanya ni waganga, na ndio maana hawawezi kupata nguvu ya kuja kujitangaza, kwa sababu Wewe ukijitangaza kwamba ni mganga, kuna vitu viwili utafanywa. Waganga wenzako watakupiga vita. Kwa hiyo kama wewe hujajisimamisha vizuri, hauna majini kweli, utauawa, utalogwa, utachanganywa akili yako, utakuwa chizi, utakuwa kichaa. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa hivyo, na kama wewe ni mganga mchawi ukajitangaza, sisi waganga tutakukabili, kwa sababu mimi Dr. Mandoto kila siku naachia majini saba ambayo yanakwenda kuzunguluka elia yangu yote na kuwazungukia watu wangu wote ninaowaagua kwa ajili ya kuwalinda, kwa ajili ya kuhakikisha yale tuliyoyafanya yanaendelea kuwa mazuri, yanaendelea kufanikiwa. Na ndio maana ukipewa dawa na Dr. Imani Mandoto, maana yake utakuwa uko unalindwa ili mambo yako yafanikiwe, kwa sababu najua kuna dawa ukipewa wachawi wanaziua usiku, kama hujaziwekea ulinzi unampa mtu madawa. Ndio maana unakuta kuna watu wanachukua madawa wanaoga na hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Wachawi nao kila siku wanatuma majini wabaya kuchafua dawa za watu na kuchafua miili ya watu na nyota za watu. Kwa hiyo sisi waganga wenye karama, wenye nyota saba za uganga, ni lazima na sisi tuachie majini kwa ajili ya kukabiliana na hao, kwa ajili ya kuwalinda wale tunaowaagua. Bingwa tiba asili Afrika Dr. Imani Mandoto, naamini umepata elimu ya kutosha juu ya kukuonya kwamba usikubali rafiki yako, mpenzi wako, mchumba wako, mume wako, dada yako, kaka yako, hata mama yako kukupeleka kwa mganga. Usikubali hilo, kwa sababu asilimia ya watu wengi wanaopeleka watu kwa waganga hao wanakuwa wana mambo yao nyuma ya hiyo unayojua wewe. Wewe unajua unapelekwa pale ukasaidiwe, kumbe unapelekwa uende ukaumizwe. Wewe una mama yako anakupeleka kwa mganga ukaaguliwe, kumbe mama yako hampendi mke wako, anakwenda kukutengenezea mfarakano wa kugombana wewe na mke wako. Unapelekwa sehemu. Kwa hiyo usikubali, nenda kwa mganga kama mimi Dr. Mandoto au kwa mganga yoyote ambaye wewe mwenyewe ndio unamwamini, na uende wewe mwenyewe peke yako. Uganga ni siri, sio kitu cha kwenda na kundi la watu. Unakuta watu wamebebana mashoga watatu wanne, marafiki watano wa sita, wanaenda kwa mganga. Sasa wewe huwezi kujua nani pale anakuombea mazuri, anakuombea mabaya. Unaweza ukaja ukaumizwa, kisha usipate njia tena ya msaada. Mpaka hapo nimefikia mwisho, naamini umejifunza mengi ya kutosha, lakini kama una shida yoyote ile, nipigie mimi Dr. Imani Mandoto kwa namba ya simu 0655942428. Namba yangu nyingine 0763381885. Nipigie namba yangu hiyo uniambie kwamba je, kuna rafiki yako alishakupeleka kwa mganga na toka kupeleka hapo mambo yako yameharibika? Je, kuna ndugu yako alishakupeleka kwa mtaalamu lakini toka ulipoondoka hapo mambo yote yamekuwa hovyo? Mimi nitakusaidia kukuelekeza namna ya kumiliki jini ambaye ataweza kukusimamia na kukuongoza ili uweze kwenda kwa nguvu za majini, si kwa nyota yako tena. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.